Mheshimiwa Amandus Julius, Mheshimiwa Antipas, jiandae Mheshimiwa Turki.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi nizungumze kidogo kuhusu bajeti kuu ya serikali. Awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri na kubwa anayoifanya. Kwa kweli Watanzania wanaona. Hata wale Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, wale ambao wanasema hawaoni basi moyoni wanajua na wanakiri kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nijielekeze kwenye barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, iko barabara ya Nachingwea Masasi. Upembuzi yakinifu na wakina umefanyika na umekamilika zaidi ya miaka 9 iliyopita, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini imetengewa fedha zaidi ya miaka 5 mfululizo, lakini haijapelekwa hata senti moja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hotuba ya bajeti ya waziri wa sekta aliizungumzia hii barabara ya Masasi-Nachingwea kwamba iko kwenye mpango wa kujengwa kiwango cha lami, lakini pia alielezea ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya kutoka Nachingwea kuelekea Liwale. Sasa wakati Mheshimiwa Waziri wa Fedha anasoma hii bajeti kuu sijasikia. Sasa nikawa napitia kishikwambi changu nikasema labda hii peji imeruka au namna gani? Mheshimiwa Naibu Spika, tukiwa tunaomba hizi barabara tunaomba kutufungua ili na sisi kimaendeleo tuwe sawasawa na maeneo mengine. Mheshimiwa, hali huko ni ngumu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukizungumzia barabara ya kutoka Masasi-Nachingwea, Nachingwea Liwale, Liwale na Ngulukulu, Nachingwea kuelekea Ruangwa, Mheshimiwa, wakati wa masika huwezi kupita. Tumeshuhudia hapa, nilikuwa na naibu waziri wa maliasili na utalii, tulikaa mahala tumesimama zaidi ya masaa 2. Hiyo barabara ni ngumu, ni mbovu. Sasa sijui tumekosea wapi. Na kwenye hili Mheshimiwa Naibu Spika, nimwombe sana kakaangu Dr. Mwigulu Nchemba atakapokuja kuhitimisha, wananchi wale wa Masasi, Wanachingwea, wa Ruangwa na Liwale wanataka kusikia barabara hii mpango wa kujenga ukoje. Waziri wa Ujenzi ametupa matumaini makubwa, lakini sasa kwa hotuba hii sielewi kama atakuja kuhitimisha mwishoni au la, lakini kwa kweli wanasubiri kusikia. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoke hapo nijielekeze kwenye kilimo. Tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kutupatia pembejeo za kilimo na hasa kwenye zao la korosho. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hili naomba nishauri eneo moja. Tuna changamoto ya upatikanaji wa hiyo salfa. Mheshimiwa Naibu Spika, makisio ya mwaka huu ni kupata tani 25,000. Lakini mpaka sasa imepelekwa tani 10,000. Tayari msimu unakwenda. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Hapa wakulima watapata pembejeo wakati muda wa kuzitumia umeshapita. Sasa eneo hili ni shauri sana serikali. Kwa sasa tunatumia vyama vikuu vya ushirika kununua hizi pembejeo. Sasa niombe jukumu hili tuwape Bodi ya Korosho Tanzania. Kwanza ni chombo cha serikali, lakini pia tunaweza tukaipa taasisi zingine za kiserikali, na hii itatusaidia hata wakati wa kufanya auditing. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua Wizara ya Kilimo inafanya kazi nzuri, basi hili lenyewe walichukue ili waweze kulifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie kidogo swala la tembo. Nilisimama mbele ya bunge lako tukufu nikalia sana, nikalalamika sana juu ya kazi ya tembo. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na waziri pamoja na naibu waziri wa sekta ya maliasili na utalii. Tunawashukuru sana. Jambo lile wamelifanyia kazi na kazi inaendelea. Tunajua kwamba changamoto haijaisha na naamini kwamba bado wataendelea kutuondolea kero hii ili wananchi wangu wa jimbo langu la Nachingwea waweze kuishi kwa raha kama maeneo mengine. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie kidogo juu ya asilimia 10. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati inatengwa ile asilimia 442, ziko halmashauri zingine mapato yake ni kidogo sana, hayatoshelezi. Sasa leo Mheshimiwa Waziri wa Fedha anasema twende tukaondoe 5%. Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa, kuna taarifa? Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kuwa nitakuwa na muda wa kujumuisha, lakini nimehofia nisije hoja zikawa nyingi nikasahau jambo hili. Nilikuwa naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge makini kabisa anayeongea kwamba hii barabara anayoitaja ni kweli ni omission, tulisahau kwenye kuiorodhesha. Kwa hiyo iingie kwenye kumbukumbu za Hansard kwamba na yenyewe ni sehemu ya zile barabara zilizowekwa kwenye ule mpango ambao
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi alisema. Kwa hiyo iingie kwenye kumbukumbu kama ilivyotajwa na Wizara ya Kisekta, imo kwenye utaratibu ule ule, na wananchi wote na wabunge wote wa Kusini waipate hivyo kama ambavyo ilisomeka kwenye Wizara ya Kisekta.
Mheshimiwa, taarifa umeipokea?
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea kwa mikono miwili. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naendelea na mchango wangu kwenye 10%. Bado mahitaji ya watu wetu kwenye hizi matumizi ya 10% ni makubwa kuliko hata hiyo 10% inayopatikana. Kwa mimi niombe sana serikali, bado hii 10% kwa maana ya 442 tuiache. Badala yake sasa tutafute vyanzo vingine ambavyo tutakwenda sasa kuwahudumia wale wa machinga. Lakini tukumbuke kwamba hizi pesa pia nao wa machinga ni sehemu ya wale vijana ambao wanakopa, ni sehemu ya wale akina mama ambao wanakopa. Mheshimiwa Naibu Spika, hilo naomba lizingatiwe. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine nilizungumzie, kiko chuo cha ualimu Nachingwea. Ni chuo kikongwe, ni chuo cha muda mrefu sana. Tulizungumzia hapa juu ya kuiomba serikali ione uwezekano wa kupandisha kile chuo kuwa chuo kikuu kishiriki cha elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, chuo hiki ni kikubwa, chuo hiki kina eneo, lakini pia Nachingwea ni tajiri kwa maeneo. Tunayo maeneo mengi, tunayo maeneo mengi ya kutosha. Mkiwa tayari tutawapa maeneo ya kutosha kabisa. Na chuo hiki kinabeba wanafunzi kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hiyo mkitupatia, hii ni fursa kwa uchumi wa Nachingwea, lakini pia tutakuwa pia tunasogeza elimu zaidi kwenye maeneo ambayo vijana wanatoka huko. Mheshimiwa, kwa sababu ya furaha ya kusikia lile jambo la barabara, Mheshimiwa Naibu Spika, nisije nikaondoa utamu huu. Hapa tayari nimeshaanza kupokea meseji za kupongeza. Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja kwa 100%.